Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni tena katika chaneli yetu hii ambapo tunaongea masuala yanayohusu habari za ufalme wa Mungu na mambo kadha wa kadha. Lakini leo naomba niangalie kidogo kuhusiana na kifo cha mojawapo ya waimbaji wa Zabron Singers. Huyu kijana amefariki, kijana mdogo kabisa, anaitwa Marcos au Marco, ambapo sasa amefariki kwa ugonjwa wa moyo na mambo mengi ambayo yapo kuwa kumbe kijana huyu alikuwa ni ana mganga wake wa kienyeji. Kumbe kijana huyu alikuwa ana mchepuko. Sasa haya ninaongea sio ni mimi Mwalimu Isaya Benson ninaongea, no. Ni vitu ambavyo nimeviona kwenye mtandao, ambapo kwanza nimeona kuna dada mmoja kwenye channel fulani vya YouTube ambaye amejitokeza kusema kuwa anadai urithi kwa sababu amezaa na marehemu. Alafu kuna mwingine ni mganga wa kienyeji ambaye ameweka mpaka namba zake za simu. Nikashangaa kweli, ameweka namba zake za simu kuwa mimi ndio nilikuwa mganga wake na huyu bwana Marco. Sasa naye amekuja anadai kuwa anataka anasema huyu bwana alikosea masharti na ndio maana imepelekea kifo chake. Najaribu kufikiria, familia iko kwenye majonzi kwa ajili ya kifo cha huyu bwana. Wapenzi wa ile Zabron Singers wapo kwenye, au niseme tupo kwenye majonzi kwa ajili ya kifo cha huyu bwana. Lakini leo kwenye majonzi haya wanatokea watu wanaanza kuongea kuhusiana na huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nadhani alikuwa ni mwenyekiti wa ile Zabron Singers, na majonzi makubwa sana. Lakini pia ukiangalia pia vile vile mkewe naye yuko kwenye majonzi, alafu wanakuja wanatokea watu ambao wanaanza kuongea vibaya, kwa maana kuwa huyu kijana kwanza alikuwa ana mganga wa kienyeji, lakini pili alikuwa ana mchepuko mbali na mkewe au mbali na familia yake. Najaribu kujiuliza, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 10:42, watu wakati wanamuongelea Yesu walisema hivi: ingawa Yohana hakufanya muujiza wowote, lakini habari zote alizoziongea kuhusiana na huyu kumbe zilikuwa ni za kweli. Sasa na mimi niseme hapa kuwa imagine huyu anayeongelewa hivi ni mwimbaji tu wa nyimbo za Injili ambaye hakuwahi kufanya muujiza wowote, anaongelewa kiasi hiki. Nikawa nimejifunza jambo ambalo na wewe nataka uweze kujifunza. Vipi kuhusiana na watumishi wa Mungu wanaokuwa wanasemwa vibaya? Nataka uweze kufikiria hilo jambo. Vipi kuhusu watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu, lakini watumishi hawa wanasemwa vibaya? Watumishi hawa wataambiwa wana michepuko. Watumishi hawa wataambiwa kuwa wanatumia nguvu za giza. Na watu wengine wanaenda mbele zaidi na kusema hawa ni Freemason. Nafikiri haya mambo mnaweza kuyajua na kuyaelewa vizuri tu. Ndio nikawa najiuliza, ikiwa huyu ni mwimbaji tu wa nyimbo za Injili, ikiwa huyu ni mwimbaji hajafanya muujiza wowote tusikie kuwa ametoa mapepo, yani kama mtumishi katika huduma hiyo. No, ni mwimbaji katika hii huduma ya uimbaji na ambaye anabariki, amekuwa akiwabariki watu kupitia hizi nyimbo. Lakini leo watu wanajitokeza tuhuma mbalimbali, mpaka mganga wa kienyeji kajitokeza, na huyu mganga kaweka na namba zake za simu kuwa na wengine mkitaka niwasaidie na nyinyi mnatakiwa mupige hizo namba hapa. Yani wazi wazi, hajali, haogopi watu wana majonzi kiasi gani, haogopi kanisa liko kwenye majonzi kiasi gani, kwa sababu kijana huyu ni mtu ambaye amekuwa akigusa watu wengi kwa nyimbo walizokuwa wanaimba hawa Zabron Singers. Nafikiri Zabron ni familia ile. Kwa hiyo hawaogopi hawa watu, lakini wamekuja moja kwa moja kuja kusema huyu manake alikuwa ni mchawi. Hii yote naomba nikuambie kuwa ni kutaka kuudhalilisha mwili wa Kristo.
Ni kutaka kuupiga mwili wa Kristo. Ionekane kila anayefanya vizuri huyu ni pepo, kila anayefanya vizuri huyu anatumia nguvu za giza. Na ndio maana unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake hapa ni wewe kuweza kuchambua mwenyewe, uweze kujua mwenyewe, kwa sababu what I wonder, kila kitu kizuri, awe ni mtumishi wa Mungu, ana mambo mazuri, ana miujiza inafanyika, ana kazi nzuri inayofanyika, watu hata siku moja hawatampa utukufu Mungu. Hata siku moja. Watu watakachokiongea watasema hizi ni nguvu za giza, watasema huyu ni shetani, watasema huyu ni Freemason, watasema huyu nguvu zake hizi huwa anazichukulia kuzimu. Why? Kwani Mungu hana vitu vizuri? Kwani Mungu hana watu wazuri? Kwani Mungu hana watu aliowapa vipaji kama hawa Zabron Singers? Kwa mnataka kutuambia kuwa ina maana kama huyu kijana ambaye ametangulia mbele za haki, kama alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji, it means mnataka kutuambia kuwa ni hii nini hii Zabron Singers yote hii wanaendaga kwa waganga wa kienyeji? Kwa sababu kama mwenyekiti wao alikuwa anaenda kwa mganga wa kienyeji, haiwezi ikatokea kuwa eti wao kile kikundi hawajui kuwa wao inabidi waende kwa mganga wa kienyeji ili nyimbo zao ziweze kupata kibali, ili nyimbo zao ziweze kwenda. Kwa nini siku zote tunampaga utukufu shetani ambao hata utukufu huu haustahili, hata utukufu huu sio wa kwake? Kwa nini? Kwa nini kila kitu kizuri kikitokea hakifai kuwa kanisani? Kila kitu kizuri kikitokea lazima kimetoka upande wa pili wa shetani. Ndio mimi najaribu kujiuliza, watumishi wangapi wa Mungu ambao huwa wanasemewa na kunenewa maneno mabaya? Na mpaka wengine mnawajua wanajiitaga ni wachungaji, wanajiita ni wahubiri, na wao wako na vichaneli vyao huko. Kazi yao sio kuujenga mwili wa Kristo, kazi yao ni kutukana kazi ya Mungu inayofanywa kupitia watumishi wengine wa Mungu. Kwa sababu tu wao hawakubaliani nao, wanaanza kuwaponda, wanaanza kuongea vitu vibaya, wakuambie huyu ni shetani, wakuambie huyu ni pepo. Mimi nimejiuliza mambo mengi sana, kwa sababu huyu Marco ni kijana mdogo sana. Yaani, okay, sio umri niseme. Yaani ni kijana ambaye hakuwa maarufu kama watumishi wengine walivyo maarufu, ambao mnasikia mara huku skendo, oh, huyu katembea na huyu, huyu kaenda hivi. Hiyo yote ni kujaribu kufanya nini? Kuifanya akili yako isiweze kuamini tena kuhusiana na watumishi wa Mungu. You have to know that kuwa shetani yuko kazini na shetani anafanya kazi. Shetani yuko anafanya kazi kwa ubora kabisa katika kusimamia hayo majukumu yake anayoyafanya. Ndio maana unaweza ukaona vitu vya namna hii. Kwa hii itupe somo, itupe funzo. Ukisikia mahali popote mtumishi wa Mungu anasemwa vibaya, kabla haujakubaliana na anayemsema vibaya, hebu fanya utafiti wewe mwenyewe. Kwa sababu unajua, waga anasema kitu kimoja kuwa to think is very difficult. That is why most people they judge. Umeona, kufikiri, kazi ya kufikiri ni ngumu sana. Kwa sababu leo hii ukaambiwa huyu Mwalimu Isaya huyu ni Freemason, ukaambiwa huyu ni mchawi, ukaambiwa hata hicho anachokifanya ana mganga wake mahali, ni rahisi wewe kwenda kusema yeye ni ukweli kuliko kufanya utafiti, uanze kumfuatilia huyo Mwalimu Isaya ujue kuwa je, hii ni kweli kinachoongelewa au ni maneno ya watu. Na ninaamini kama tungekuwepo wakati wa Yesu, Yesu naye tusingemwamini kama tungekuwepo wakati ule, kwa sababu Yesu huyu naye kwa wakati ule alikuwa ana mapicha picha ya ajabu. Ndio maana unaona mpaka wakamwita huyu ni mkuu wa pepo. Yaani kwa leo hii Yesu angeitwa Freemason. Leo tunamwamini kwa sababu habari zake zimeandikwa, lakini angekuwepo kwetu leo tusingemwamini kwa sababu angekuwa anafanya mambo ambayo yako nje ya utaratibu. Sasa hebu imagine kijana wa watu, kanisa liko kwenye masikitiko, Watanzania wako kwenye masikitiko, familia iko kwenye masikitiko, umeona, na watu mbalimbali tupo tunasikitika kwa ajili ya kifo chake. Wanatokea watu, oh, mimi nilikuwa mchepuko wake, tumezaa naye mtoto nadai urithi. Anatokea mganga wa kienyeji alikosea masharti, ndo maana amekufa. Huku tunaambiwa ni ugonjwa wa moyo ndo umemuua. Sasa so sad kwa kweli, so sad. Yani Okay, Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.